Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ukiongea uongo kumbuka na ukweli kesho yake. Mimi narudi kwenye point yangu ni moja. Nataka ndege ije. Yule meneja aliyeposti ndege, ndege inakuja, nataka ndege ije. Msituchengeshe sijui mmesaini wapi wapi, hatutaki uongo. Alafu kusaini kuna kusaini na kusainiwa. Usiende kuomba eti naombeni mnisaini. Hii niwasumbue Bongo Flava huku wenzangu, mimi naonekana mimi napigaga madili, hatutaki madili fake. Mzee, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna msanii alizungumza mwenyewe. Sasa hivi sintasaini na kampuni yoyote kwa sababu mimi mwenyewe najitosheleza. Kauli yake mwenyewe. Mimi najitosheleza sasa hivi. Mimi ni mkubwa, kampuni yangu ni kubwa, management yangu ni kubwa, naweza kufanya kitu chochote. Umeenda kusaini nini sasa? Kama sio uongo. Msitudanganye, msituchezee kwenye uongo, mnatamkaga wenyewe afu mnasahau. Ushaelewa? Mkataba mwingine uliisha. Huu umeenda kuforce, unalazimisha kuwaaminisha watu kwamba we ni mkali, kwamba umeipata deal nyingine. Hakuna deal lolote. Nimeona leo sijui analalamikia sijui kuhusu wale sijui watu wa nini sijui Forbes.
Nilikuwa nataka nirudi hapo hapo kwamba wiki zilizopita hapa silitoka list ya wasanii 10 matajiri zaidi barani Afrika. Jina la Diamond Platnumz halikuwepo hapo. Umeona, na hata watu wengi kuingia na kuanza kulalamika, na wengi waka relate na ile kauli yake ambayo alizungumza muda wa kadhaa uliopitaga alipofanyia interview Wasafi. Alisema kwamba anajifahamu kwamba yeye ni msanii mwenye pesa sana, na kuna baadhi ya wasanii wa Nigeria anawazidi yeye pesa, lakini wao wanaonekana wana pesa na wamekuwa wakijitangaza pia wana pesa. Sasa baada ya kutoka hii listi na jina lake kutokuwepo, kuna baadhi ya mashabiki wamewatag sana Forbes na vitu kama hivi hapo, na hata yeye ni miongoni mwa wasanii ambao leo ameposti na kuwashutumu Forbes wafanye research vizuri na kuweza kufahamu.
Kwanza niwape pole mashabiki wake kwanza. Nataka niwape pole, poleni. Muitikie. Mkishaitikia nataka niwaambie msipende kwenda mnashambulia watu ambao hamwajui. Forbes sio chenga chenga. Wale wamejipanga, wanafuatilia A to Z. Unaposema wewe una pesa, kwa mfano kama leo alichoandika mwenyewe, yani kama vile analalamikia wametoa, yani wametoa tuseme yani takwimu yake ambayo ni ya uongo, ambapo yeye anaamini anavunja rekodi. Mimi nataka tu nitoe tamko na nizungumze. Rekodi hiyo huna. Na nataka nikwambie hata leo top 3 ya wasanii wenye pesa Tanzania haupo. Nataka nikwambie leo top 3 ya wasanii wenye pesa. Wewe msanii unayedanganya watu kwamba wewe si una dili nyingi, una pesa nyingi, ni uongo, haupo kwenye top 3. Na nataka nikwambie, amini ninachokwambia mimi, top 3 ya wasanii wenye pesa Tanzania haupo. Usikimbilie kule mbali, na kati hata hapa bado watu wanakusumbua. Ngoja nikwambie maana ya pesa. Unamkumbuka Liza?
Ya, sana niuliza.
Liza wa Arusha alipata jiwe la Tanzanite. Ilikuwa ni bilioni ngapi? Bilioni 8 nahisi. Kitu kama hicho. Bilioni 7. Alitangazwa na rais. Alitangazwa na serikali yote. Dunia nzima ilimjua. Kapata jiwe na ameuza bilioni 7 au 8 hivi. Nahisi ni 7 au 8. Wewe umepata bilioni 12. Unamuita mtu akusaini naye hapa, hakuna mwanahabari yoyote tofauti na Wasafi wa kwako wewe. Unaiaminisha nini jamii? Kama sio uongo, unaiaminisha nini jamii? Umepata issue kubwa. Ita waandishi wa habari wote waonyeshe kile ambacho ulichokipata, sababu ni bahati na ni baraka pia, ili wasanii wengine na wao pia wajifunze. Why uchukue kampuni yako wewe sasa ndio usimame nao mbele eti leo nimesaini deal hivi na hivi na hivi. Hawa media wengine wataamini vipi? Ili wachukue story kwako wewe sasa ndio ulete uongo kwa Watanzania. Mbona muda mwingine unahitaji waandishi wa habari wote? Ukiwa na jambo la uongo ni kusanue tu leo. Ukiona jambo la uongo lolote, alikage waandishi wa habari wengine. Ujue ni jambo la uongo. Likiwa jambo la kweli, analikaga wanahabari wote na anawapigia simu wanaalikwa wote. Hilo ni jambo la ukweli. Ukiona jambo lolote limeenda wao kama wao, ujue ni la uongo. Liza katangazwa na rais. Bilioni 8 imetangazwa. Wewe una bilioni 12, 11. Usitangazwe wewe nani?
Ionyeshe basi, hata kama umesaini, onyesha tufanya hivi. Hela huwa zinahesabika tu hapa. Tuumbue, tufanya tu hivi, hata iwe feki tuonyeshe. Usitusumbue akili. Usicheze na akili kuona kama wabongo wote akili zao zimelala, ni vilaza. Hatutaki kuishi hivyo. Mimi na kurespect kwa kazi yako, na wewe heshimu mashabiki zako, usiwafanye wanaenda paka kutukana watu kwenye uongo ambapo hamna. Hivi tena kwenye mahesabu mazuri. Mimi na bilioni 12 na kaja nyumba ya kupanga. Mimi na bilioni 12 nishatangaza Wasafi Tower mpaka leo haipo, sababu Wasafi Tower ndio Palm Village. Kwa hiyo wewe umenunua Palm Village? Yeah? Kwa nini tuishi kwenye uongo? Haya, mimi nitanunua Rolls Royce, sijui iko njiani. Sijui nishalipia kila kitu, sijui inakuja. Na haya sawa, inakuja. Huu mwaka wa 5 ndege ilizama. Inoleta Rolls Royce au meli ilizama na yenyewe tuseme. Au kuna tatizo sasa lilitokea tujue. Mbona vitu vidogo vidogo tu. Haya, meneja wako katamka, oh, anashusha ndege hapa. Nikamwambia mimi nitatembea uchi. Ndege ikija mimi hapa natembea uchi. Sasa wameona ile gia ya ndege imekuwa fake. Wanaingiza mkataba ili waue issue ya ndege. Mimi narudi kusema tuleteeni ndege. Msiongopewa Tanzania. Wewe meneja uliyetamka, tuletee ndege ya msanii wako. Watanzania wanaitaka ili muonekane wa kweli. Vyovyote chochote mtakachokifanya sasa hivi ni cha uongo. Sababu mmekuwa waongo. Usiwaaminishe watu uongo, waaminishe ukweli. Wewe ni mkubwa na msanii wako ni mkubwa. Waonyeshe sasa ukubwa wenu. Waonyesheni watu waone. Mimi si muongo, shusha ndege hapa, mimi nitembea sijavaa nguo yoyote. Nishasema shusha ndege. Hiyo mikataba feki hatuitaki. Mikataba feki hatuitaki kabisa. Hata mimi naweza kukaa na watu nikasaini nikaonyesha vitu ambavyo ni feki. Pesa izungumzwi mdomoni mzee, pesa inaonekana. Pesa, narudia, pesa izungumzwi mdomoni. Pesa utasemewa na watu, hata wafanyakazi wako watakusemea. Sasa leo wafanyakazi wengine wanaenda pembeni, wanajificha huko, wanaongea kwamba hatulipwi, hatufanyi nini, hatufanyi nini. Huruma. Hawatakiwa tukuishi. Kuna watu wanakulalamikia, lakini si mbaya, ishi nao vizuri. Pesa ulionao ni ndogo ya kula na kubadilisha nguo na mboga kubadilisha ndani, ndio pesa ulionayo. Sio pesa ya kushindana na watu wenye hela. Anamjua Youssou N'Dour yule? Au anamsikia tu? Huyo namba 1 Afrika Youssou N'Dour ana followers 260,000. Anakushindaje wewe una followers zaidi ya milioni 10? Si ndio unajua hata followers wako wengine fake. Na kama kuna marobot kwenye YouTube basi na Instagram za kwenu hizo zote ni fake. Si mmesema wenyewe? Basi hata hizo Instagram zenu nyingi ni fake. Kwa sababu mimi siamini unazidiwa utajiri na mtu mwenye followers 260,000. Siamini. Na ndio maana mimi wanasema hivi, kama huna huna kubali. Hawezi kushindana manguli mzee. Yaani mimi nakwambia tu, hata nafasi ya 100 hayupo kwa Afrika. Afrika 100 hayupo. Mimi nakwambia kitu ambacho hivi wewe unajua maisha ya Jose Chameleone?
Hapana.
Unajua maisha ya mtu anaitwa Ragadi yuko Kampala? Unamjua msanii anaitwa Bobi Wine? Unamjua msanii Bebe Cool? Unajua anavyoishi? Hao ni wasanii wa Uganda tu. Unajua wanavyoishi? Unajua wasanii wa Kenya, kuna msanii anaitwa Jaguar. Mjomba, tusikurupuke kuzungumza vitu ambavyo hatuvijui. Mimi nitafurahi maendeleo yako ambayo yanaonekana kwa macho. Rais wetu aliyetangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu huko alipo, alituonyesha vitu kwa vitendo. Leo tunapita darajani pale Ubungo kwenye daraja flyover, tunapita tunafurahia na tunatoa meno nje. Tumeona kwa vitendo. Tuonyeshe vitendo na wewe. Shusha ndege tuonyeshe Wasafi Tower iko wapi, ambao unaonyesha Watanzania. Onyesha wewe ushapita Tandale?
Ya Tandale nimepita.
Ushapita Tandale? Sasa nataka nikuelekeze kitu. Msanii unaenda kugawa pesa. Na kati changamoto za Tandale ni kitu kidogo sana. Kuna jambo linawasumbua Tandale miaka nenda rudi. Ukiwa kwa Mtogole unaelekea kwa Limaua, kuna daraja hapa. Lile daraja limetengenezwa na serikali. Sawa? Alafu kwenye hiyo daraja ile barabara ni mbovu, mvua ikinyesha gari hazipiti.
Ukichukua vijana wale ambao unasema sijui nenda kugawa hela hizo 10,000 10,000, sijui 5,000 5,000, sijui bukubuku, zichukue zile, kusanya vifusi, weka pale, watu wapite vizuri, watakushukuru. Kule ndiko wewe ulikozaliwa. Watu wanapata shida kupita na eneo wewe ndio umekulia, ndio umeishi. Hizo hela unagawa za nini? Zinasaidia watu nini? Weka miundombinu kukaa sawa, watu wakuheshimu, waheshimu, sababu pale atapita kila mtu, ataheshimu kile ulichokifanya. Ukiwa unaenda EFM, ETV, angalia Majei alichokifanya, ambao ndio hiyo njia Rayvanny anapita, anaenda kwake kule studio, katengeneza barabara vizuri, kaweka na barabara kwenda mpaka EFM safi bila kelele. Lakini na sisi tunapita pale pale. Kwa hiyo na yeye angeiga mifano hiyo, akatengeneza pale Tandale darajani pale kwa Mtogole, kama unaenda kwa Limaua, barabara sio nzuri. Asiseme viongozi wa serikali wakafanye. Wewe si msanii, si umezaliwa pale? Kwani pesa waligawa viongozi? Si umegawa wewe? Unaonyesha watu kwamba mimi nimefanikiwa. Unawagawia pesa. Watengenezee miundombinu ili wao waweze kupata pesa. Usiwagawie pesa, haziwezi kuwasaidia kitu chochote. Mtu akipita pale vizuri kwa wakati, atafanya biashara yake vizuri, atapata pesa, hawezi kukusumbua. Kaangalia changamoto zilizopo pale, mvua ikinyesha maji yanajaa kwenye nyumba za watu, watu mpaka magodoro juu. Angalia namna kuwasaidia. Ukimjengea mtu kaukuta kale kakumpandishia juu hivi maji asiingie kwake, atakushukuru zaidi na zaidi. Hatutambui sasa pesa zako zilikuwa na mwanga au kiza, hatujui. Kwa sababu kama ni mkweli, weka vile vitu sawa, Mungu atakujalia na ndio unapata thawabu. Kuombewa dua na maskini mwenzio, sababu wewe sio tajiri, maskini mwenzio. Mshukuru Mungu sana. Dua ya maskini inaingia kuliko dua ya tajiri. Yes.
Nakumbuka jana usiku uliposti kwamba leo utazungumza ukweli wote. Sijajua ni ukweli gani, lakini pia leo masaa manne matatu yaliyopita uliposti tena kwamba leo unakwenda kuzungumza kitu. Kitu gani?
Wasubiri, leo nitazungumza kitu.
Muda bado.
Muda bado. Yaani wao wasubiri, nitazungumza kitu ambacho kitawafungua vitu vingi. Na kitu kinanihusu mimi. Hakimuhusu mtu yoyote. Ni mimi kama mimi kama H Baba. Ndio nikamwambia hamtaamini nitakachozungumza. Kwa hiyo wao wasubiri waone nimefanya nini.
Harmonize alidai kwamba albamu yake mpya ambayo inatoka mwaka huu haitakuwa na msanii yeyote kutoka nje. By the way, tulimuona amekwenda Nigeria na tumeona amefanya kazi na wasanii tofauti, Naira Marley, umeona. Sasa hizo kazi ambazo amezifanya Nigeria, je, ni miongoni mwa kazi ambazo zitasikika kwenye albamu yake mpya? Japokuwa alisema kwamba albamu yake hakutakuwa na msanii yeyote kutoka nje.
Labda nje nyinyi hamkuelewa wapi. Unajua sisi ni wa Afrika. Afrika sio nje. Kwa lugha ya mtaani mtu anapotamka nje, labda tuseme, labda ni kuanzia Marekani huko bara la Amerika nini na nini na nini huko. Nahisi hivyo, lakini sio hapa, kwa sababu hapa Awiros umemwona? Basi ujue yeye alimaanisha Ulaya, sababu kuna wanamuziki hapa wanadili sana na mambo ya kwa hiyo kawaonyesha, lakini pia kuna album ya tatu pia. Yaani baada ya hii kuna ya tatu wanaandaa pia. Ana msanii mkubwa sana. Mimi ndio tu mawasiliano wanayofanya. Msanii mkubwa sana sababu hata hii album pia kafanya na msanii mkubwa sana duniani ambaye hajavunjiwa rekodi na mtu yoyote. Yeye kafanya naye ngoma na huyo mtu kashatangulia mbele za haki. Yeye kafanya naye ngoma. Sasa subiri uone kwenye albamu huyu mtu aliimba nini. Ndio utajua sasa. Ndio utamjua Harmonize ni mtu aina gani. Alafu albamu ya tatu wao usienda kupiga picha, sijui tafuta sijui akapiga picha na Chris Brown. Wanahangaika kwenda kupiga picha. Wakipewa tu tamasha tu Chris Brown yupo, wanatangaza kama wao ndio la kwao. Sasa bwana mdogo vitu kashavimaliza vyote. Yani mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa mimi nawaonea huruma wanapodili na uongo. Wasimame tu kwenye haki na kuongea ukweli, itawasaidia. Jenga sanaa, msanii ni kioo cha jamii. Usiwe mpotoshaji wa jamii. Kuwa kioo cha jamii. Kiukweli wasanii wa sasa hivi, baadhi ya wasanii mnanisikitisha mimi kwa kuwa wapotoshaji wa jamii badala ya kuelimisha jamii. Msanii ni kioo. Ndio maana kuna mtu alilaumu BASATA. Watu wameilaumu sana BASATA. Mimi sikutaka kuzungumza, lakini nataka niliweke sawa kuhusu BASATA. Tuliwaonea sana.
Narudia hii kauli, tuliwaonea sana BASATA. Amini ninachokwambia, na ndio point kubwa muwafikishie. Mimi mwenyewe ni mwanamuziki. Mimi nimejiunga BASATA mwaka 2010. Ni mwanafamilia wa BASATA wa miaka mingi. Nataka tu niwaeleweshe kitu kimoja. BASATA hawajakosea sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake haki yake mpeni. BASATA walikuwa wanaitisha vikao vya wasanii vinafanyikaga na hisi kama sio kila Jumatatu ni kila Jumanne. Wasanii wenu hawaendi. Msanii akisikika redioni haendagi BASATA kwenye vikao vya BASATA. Anaamini yeye ni mkubwa, hawezi kwenda pale BASATA. Wanaoenda ni wasanii wadogo. Kwa jambo likipitishwa linapita, kwa sababu msanii mdogo hajui changamoto za msanii mkubwa. Kwa wale wanapohoji ili watoe hoja, msanii mdogo yeye hajui hicho kitu, ataona ni sawa. Kumbe wewe msanii mkubwa ule usawa ndio unakuja kukuharibu wewe, ndio ambao sisi ndio tumeulalamikia, sababu ulikuwa unakuja kutuharibia sisi. Sasa mjifunze kwenda kwenye vikao vya BASATA, wakiita wasanii mwende. Na hata juzi kama tu muona tu wakati sasa wameitwa sasa na waziri wa michezo pia, hao wasanii wao ambao wao ndio wanawashabikia kwenye kelele nyingi hawakwenda. Je, ni sawa? Basi wewe msanii uendi, tuma management yako wewe sasa, nani management, hata mmoja aende. Tuma mwakilishi wako mmoja aende. Umemtuma nani? Tunalalamika nini? Amini ninachokuambia mimi, vikao vya BASATA vikifanyika huwa ni kikao cha changamoto, kwamba hivi kila changamoto zake, yani wanakubali challenge kutoka kwa wasanii, watoe maoni yao. Msanii atoi maoni wala haendi. Sasa BASATA wanatoa tamko, nyinyi ndio mnaanza kulalamika. Mnalalamika nini sasa? Kwa tusiende kwenye kuonea kitu ambacho sisi ndio wa kwanza kukiharibu. Kweli wana makosa yao baada ya kutoa ile hukumu ambao ndio ilikuwa sheria kwetu sisi. Lakini je, mnaendaga kwenye vikao? Mnalalamika nini? Hata BASATA waitishe kikao kesho, hawaendi wasanii wakubwa, wataenda wasanii wadogo. Sasa je, msanii anajifunza nini? Mkubwa. Mdogo anajifunza nini? Kwa tujifunze kwenda kwenye vikao, tusidharau vikao vya BASATA. Vitatujenga na ndio hoja zetu za msingi tutaweka kule.
Swala la Harmonize kuondoka jana Zanzibar mara tu baada ya Diamond Platnumz kuonekana amekwenda kule, watu wengi wamelitafsiri kama Harmonize alimkimbia Diamond.
Harmonize kaondoka kule asubuhi. Sasa Diamond kaingia saa ngapi Zanzibar? Aliyetangaza yuko Zanzibar ni nani? Wa kwanza kutangaza yuko Zanzibar ni nani? Si Harmonize. Sasa nani kamfuata mwenzie? Harmonize yuko busy sasa hivi, deal ni kibao, mialiko ni mingi. Yaani hiyo alikuwa anaunga, yani jana ametoka Zanzibar, kafika kaunganisha kwenda Nairobi. Ushaelewa? Yeye alienda South, Harmonize alienda South. Yeye alikuwa Nigeria, Lagos. Mzee, mimi sikuenda. Nilibaki. Majukumu. Yuko Nairobi sasa hivi. Anafanya shughuli hizo hizo, sio kumkimbia mtu, amkimbie nani? Alafu nani alikwambia eti Harmonize ana beef na Diamond? Namna Diamond ndio ana beef na Harmonize. Harmonize hana huo muda. Kwa sababu mimi ninachoamini mimi, Harmonize angekuwa na beef na Diamond, angefuta ile tattoo ya Diamond. Angefuta, angefutilia mbali. Lakini mbona tattoo mpaka sasa hivi ipo? Heshima, anamheshimu. Nyinyi machawa wa upande wa pili, kuweni makini kwa mnayoyafanya. Mnapenda kutukana watu bila sababu ya msingi. Hamuongei fact, ongea point mzee, watu wakuelewe. Usiende tu kutukana tukana, ongea point. Kama Hamo kuna sehemu kajikwaa, zungumzia alipojikwaa. Mimi mbona nawaambia ukweli, leteni ndege nitembee uchi. Simlete ndege sasa. Msipishane. Dili feki za ubalozi feki, sijui kuna watu waitwa JTM balozi. Unaelewa maana ya balozi wewe? Kwanza maana ya balozi, mtu anajua maana ya balozi? Mimi naangaliaga hata hizi kampuni zingine hazina hata akili. Yaani niseme tu kuna kampuni hapa nchini hazina akili, zichunguzwe. Huwezi kumpa mtu ubalozi mtu ambaye jamii haimuelewi. Balozi ni kioo cha biashara yako wewe. Ndio mfano bora wa kuigwa, mtu akimuona yule ndiye ananunua bidhaa yako. Unawekaje mtu ambaye anatukana na watu?
Unawekaje mtu ambaye anatukana watu? Unawekaje mtu ambaye hana nidhamu kwenye jamii? Unawekaje chawa ndiye anakuwa balozi? Una akili kweli? Chawa anakuwa balozi? Mimi sijawahi kuona, ndio naona haya mambo hapa. Kwa mjipange na ubalozi wenu wa feki feki, hivyo vitu ambavyo mnadili navyo vya feki feki vitawaumbua. Kuweni makini na mnachokifanya, kwa sababu maisha yanabaki. Wewe utaenda, maisha yatabaki. Kuwa makini kwa unachokifanya. Balozi gani feki? Balozi gani unakuwa chawa? Eti mimi balozi. Na unaongea sasa mimi ambassador, nimekuwa napata dili nyingi sasa hivi. Unajua we balozi gani kwanza we? Balozi mpaka anafundishwa jinsi ya kuongea. Balozi aongei kwa kushout. Ndio ni unajua watu wanaona kama H Baba sio kafe, yani hajui anachokizungumza. Mimi najua anachokizungumza. Na nikikwambia kitu ujue ndo fact yenyewe. Wajipange wenye makampuni kuparamia watu ambao ni machawa, wanawapa ubalozi. Haileti maana, wanajiharibia.